Mimi leo bwana, nataka nimtumie ujumbe Rais Samia na viongozi wetu wote, sawa eh? Sijui kama watakaa waione hii video au wasikie ninachokisema, lakini natamani tu kucheza nafasi yangu kama mwananchi na kutuma ujumbe kwa viongozi wetu. Ujumbe wangu unatoka kwa Mwalimu Nyerere, sawa eh? Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaitwa Two Heads of State, kinamzungumzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Kaunda. Kwenye kile kitabu mwandishi anazungumzia kisa kimoja ambacho kinamhusu Mwalimu Nyerere na aliyekuwa kiongozi wa mwisho wa kikoloni Tanganyika. Yule jamaa inasemekana alikuwa anatumia mabavu ya kila namna kuhakikisha kwamba anawadiscourage wakina Mwalimu Nyerere wasiendeleze harakati za ukombozi. Na kuna wakati ilifikia mpaka alimkamata Mwalimu Nyerere akamweka ndani. Right? Vile hivyo hivyo tu kama Samia anavyofanya na Tundu Lissu. Inasemekana kwamba kuna kipindi Mwalimu Nyerere alikasirika sana na mbele ya macho ya yule jamaa alimwambia maneno haya: siku yaja ambapo hawa watu unaowakandamiza na kuwanyanyasa na kuwaumiza sana kuliko kawaida wataona kifo ni bora kuliko kuvumilia manyanyaso. Ole wao wale wanaoiharakisha siku hiyo. Na imani nimenukuu vizuri ya maneno. Naangalia sarakasi nyingi sana ambazo Rais Samia anazifanya, pilikapilika nyingi sana ambazo ni political masturbation, kubeba wasanii kwa makundi na kuwajaza kwenye viwanja ili watu waje kuwasikiliza, itengenezwe picha kwamba rais anakubalika. Kukusanya viongozi wa dini kama wale masista na kuwapanga mbele kabisa, kuwabebesha bendera kila mmoja, kunyanyua mashehe na wachungaji wazungumze kwenye podium, waseme sifa kuu za mama na kila kitu, yote katika harakati za kuhalalisha uchaguzi, kutengeneza picha kwamba kuna kitu kinaendelea na ni halali na watu wamekikubali. Well, inaweza ikakusaidia kwa wakati huu, lakini waheshimiwa, ni muhimu kuwakumbusha kwamba siku yaja ambapo hawa Watanzania mnaowakandamiza na kuwaumiza huku kwenye majukwaa mkiendelea kufanya maigizo, hawa Watanzania ambao mnatumia bajeti ya trilioni 1 plus kugharamia magari ya viongozi, hawa Watanzania ambao watoto wao mmewatelekeza mtaani kwa mamilioni bila ajira wala minsi yoyote ya kipato, hawa watu ambao wanaendelea kuvumilia na kugugumia maumivu kila kukicha, na pale popote wanapojaribu kusema na kulalamika, mnatumia polisi na kuwapiga na kuwanyanyasa na kuwanyamazisha. Siku yaja ambapo watu hawa wataona kifo ni bora kuliko kuendelea kuvumilia. Waheshimiwa, nawakumbusha tena, ole wao wale wanaoiharakisha siku hiyo. Kwa wale wanafunzi wazuri wa historia, bila shaka mtakumbuka vizuri kisa cha dikteta wa Romania Nicolae Ceausescu. Nicolae alikuwa na masiara ya aina hii, alikuwa anaumiza watu na kutengeneza maigizo kwa staili hii. Kundi lake la wale polisi wa siri wa Securitate waliokuwa wanakamata na kupiga na kunyanyasa watu na kuua watu kwa maelfu kila kukicha, walikuwa wanafanya matendo haya haya yanayofanywa na polisi wa Rais Samia. Tabia ya kuteka, tabia ya kuua, tabia ya kunyamazisha watu huku kwenye majukwaa tukitengeneza maigizo ilikuwa inafanywa hivi hivi na Nicolae Ceausescu. Mwaka 1989 ilifikia hitimisho. Ceausescu alifanya maigizo kama haya haya. Alikusanya maelfu ya watu akawajaza kwenye eneo fulani, akaanza kutamba kwa maringo na kuonyesha kwamba mimi ninaungwa mkono, watu wengi wananiunga mkono, mnaona wanavyonishangilia. Kumbe Amejaza maspika na kutengeneza sauti za watu wakiwa wanashangilia. Hakujua kwamba watu walikuwa wameshamchoka kiasi gani. Kafikia mahali watu wanashangilia, wanashangaa kwamba watoto wamenyamaza kimya, ni spika zinashangilia. Pale pale kwenye mkutano watu wakaanza kumkataa pale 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 pale. Tafuteni hicho kisa cha Ceausescu mkisome vizuri, mtaona aliyomkuta. Alikimbia akapanda helikopta pale pale akaanza kutoroka, akijua na jeshi litamsaidia. Yuko juu angani, anasikia jeshi limekataa, limeungana na wananchi. Ceausescu hana mahali pa kwenda. Ilifikia mahali helikopta ilitua sehemu fulani porini.